Mzee wa mashuka, mzee wa mashuka tarehe 20 nakuja mzee wa mashuka, maneno yako haya.
Sasa tarehe 20 nakuja tayari kwa tayari kwamba inaonekanika, yani unaambiwa kwamba nyota njema inaonekanika asubuhi. Sasa kwa nini tuanze kupepesa macho wakati tayari tunajua tunaenda kuwafunga nane? Na nakukumbusha kidogo. Kwani wa kabla hatujakutana nao tulikuwa tuongelee goli 5?
Mlikuwa mnazungumza.
Si tulizongelea goli 5 kwamba huyu tunamtia goli 5 na zikapatikanika. Sasa hivi tumeshaanza kwamba tarehe 20 goli 8. Kuna watu kule Kigoma hawakuitendea haki timu yao. Baada ya kuwazomea wachezaji, kwa sababu nimemsikia msemaji wangu anasema baada ya kuwazomea wachezaji wamelizomea basi. Kwa akawaomba mashabiki wa Simba kwamba sehemu sahihi ya kuwazomea watu waje kwa Mkapa tarehe 20 waje wawazomee vizuri. Msemaji wangu kaongea hayo.
Alika.
Ally Kamwe. Semaji la CAF, semaji la vilabu vyote ta Afrika.
Mwenyekiti
Kwa mwenyekiti wa wasemaji ameongea akasema hivi kwamba kulizomea basi so suluhisho, ukitaka kuzomea zaidi njoo tarehe 20 ili mje muwazomee dhahiri. Lile ni bati. Mtazomeaje bati? Bati linakujibu.
Njoni tarehe 20.
Tarehe 20 njoeni pale muangalie kwamba watu wanavyopata kipigo, alafu baada ya hapo ndo mtapata kuzomea vizuri. Ila mimi na imani kwamba kitu kimoja, kama wanajitaka kama hawajitaki, mtu ujue bahati nzuri tunaongeaga mapema kabisa. Anayejiona ana pressure, anayejiona na kisukari, anayejiona na nini, mshabiki wa Simba tarehe 20 asije uwanjani. Na TV asiwashe kabisa, bora asikilize matokeo.
Asiangalie wala asisikilize.
Asiangalie na wala asije uwanjani na asiangalie hata kwenye TV. Bora aje aambiwe na mtu kwamba Simba kafungwa 8.
Mzee wa mashuka tunaweka hizi kumbukumbu.
Nasema hivi, utakapokuja uwanjani na utakapokuwa unaangalia kwenye TV umekaa kwenye sofa lako, wanaweza kukutumekufa.
Hizo nane mtampiga akiwa amesimama au amekaa?
Kwani zile 5 tulimpiga akiwa amesimama amekaa? Si alikuwa anakimbia kama wachezaji wa Yanga? Tunapishana hivi. Kwa maana kipigo, yani jinsi tulivyompiga kule goli 5 na tutakavyompiga goli 8.
Yanga
Hatuwezi kuongea sisi kwa ajili ya kusema tunabwabwaje. Sisi tunaongea kitu ambacho ni dhahiri kabisa. Yaani kuna nondo ambazo kwamba tayari ziko chini ya uvungu, tayari zinakuja kuibuliwa. Tarehe 19, tarehe 20 zinaingia kufanya kazi.
nataka tuzungumzie hiki upande wa pili, kelele ni nyingi sana kwa sasa hivi. Vipi kwako?
Shida ni kwamba kitu kimoja kwamba wale kwanza nataka niwakumbushe kidogo. Kuna mtu anaitwa Mchome. Anaiongelea timu yake vimambo ya jinsi gani ya kwamba Simba inatakiwa iwe. Wanamuona kwamba yule ni kama nani? Yani kama nani wanaita? Yani kama msaliti au wanaita nini wa kile wanaita wanajua wao wanavyoita. Wanaona kama vile anaikosoa timu yake kwamba anaisifia Yanga anaikosoa, lakini anaongea kitu ambacho kwa, lakini ukiangalia sasa hivi wana Simba wote wamerudi kwa Mchome. Ndio maana nasema hivi kwamba sasa wale tuwaite Mchome au tuwaite Mchomeko.
Nani?
Hakuna shabiki wa Simba utakayemuuliza akakwambia kwamba timu yake iko vizuri. Hapa kuna mtu nilikuwa namsikiliza alikuwa yuko East Africa, anasema kwamba Ahmed Ally yani ule ni mpaka mafuta ambao kwamba anawalemba mashabiki ili waweze kuiamini Simba yao. Nimemsikiza Milaji jana anakuambia hivyo, anasema kwamba viongozi wa Simba walikuwa wako busy na sikukuu ya Idi. Timu iko Cairo, wao wako Dubai, wameenda kufanya shopping kwa ajili ya familia zao.
Ipo Kigoma.
Iko kule, iko Cairo, wao wako Dubai, wameenda kufanya shopping kwa ajili ya familia zao.
Cairo.
Timu imerudi na Ahmed Ally tu peke yake, amesema kwamba ameshuhudia kwa macho yake mawili, sio kusema kwamba anahadisiwa. Timu Kigoma imeenda na Ahmed Ally tu peke yake. Alafu sasa wewe unakuja unakaa unasema kwamba viongozi yani kwamba kama wanataka kidogo kufanana na EF kiwango, wamtoe Mangungu.
Huo ni ushauri wako.
Ushauri tunaowapa, kama wanataka kufanana kidogo kiwango na EF, kwa sababu wanaenda kukutana naye Jumamosi. Sasa kama wanataka kuwa na kiwango kidogo kama cha EF, wamtoe Mangungu wamweke kiongozi mwingine.
Kwani Mangungu anayecheza uwanjani?
Yesu ndo anashikilia mpini. Yaani unaambiwa kwamba Mangungu kashika mpini afu wale wameshika makali, utafanyaje? Akivuta tu hivi tayari chali.
Huu ni ushauri wako wana Simba.
Yaani ushauri wangu ndo huo.
Kwa sababu pale tayari kuna ugomvi mkubwa. Sasa tarehe 20 jengo lile wanalibomoa.
Na kelele hizi zilianzia mara baada ya zile goli 5 zile.
Ndio maana nasema kwamba ni lile jengo linabomolewa tarehe 20. Tarehe 5 sasa alifukuzwa nani Robertinho. Bencheka anaondoka tarehe 20.
Kocha wa makombe.
Yule apendagi zahama, apendagi zalau. Wewe uwezo ukaleta listi ya wachezaji unaowataka afu anakuletea Jobe. Mtu afundishiki. Mtu aelezeki. Yaani mtu afanye, yani hata umwambie ufanye vipi. Yaani ni yale yale. Sana kutonga maji kwenye kinu. Ngwale, tufike mahala tuupe mpira samani. Uwekezaji unahitajika katika vilabu vyetu. Sisi Yanga ndio maana tumeamua kusimama na mtu mmoja, Engineer Hersi, ili kwa ajili ya kuepusha janja janja zile ambazo kwa tushaumia sana huko nyuma. Sisi hatutaki tena maumivu tena. Yaani sasa hivi ni furaha mpaka mtu yani mpaka mwananchi atakapokuja kufikia kikomo chake cha kuishi duniani.
Ni furaha.
Yaani kuwa na engineer, yani ni sana kuwa na viongozi wote wa Tanzania. Yaani viongozi wa vilabu vyote Tanzania. Yaani waunganishe awe kiongozi huyu ndo unampata engineer peke yake.
Injinia unamfananisha na nani pale?
Kuwa na GSM ni sana kuwa na mabosi wote Tanzania alafu ndo unakuja kumpata GSM. Kwa sababu unapokuwa na bosi ambao hachungulii mfuko, tayari una bosi ambao kwa unajua kabisa huyu kuna kitu anakiandalia, anawaandalia wananchi mema. Sasa wewe unakuwa na bosi mwimba taarabu, unafikiri itakachokuja kutokea hapo ni nini?
Nani anaimba taarabu?
Kuna mtu kwamba tayari taarabu tayari zinaimbwa kila siku. Oh, nitaachia timu. Mwanzo alikuwa anasema ataachia timu. Sasa hivi amekuja na slogan ya kwamba timu kainunua. Mwanzo alisema kwamba kwanza alikuja akasema kuna watu wananihujumu, hiyo ya kwanza. Alafu tena akaja akasema kwamba kuna mimi nitaiachia timu. Sasa je, unakuja unasema utaiachia, alafu leo unakuja unasema kwamba ile timu nimeinunua miaka 5 iliyopita. Sasa utaiachiaje timu wakati timu ushainunua, timu ni ya kwako?
Achia kwa ngumu.
Shida kwamba wale wenyewe viongozi wanashindwa kutoka hadharani kusema kwamba Simba sasa hivi tuko vibaya. Sisi wana Yanga tuliamwaga kulipuka kipindi cha mwanzo. Ngwale nyinyi mashahidi. Yanga ilitoka hadharani, jamani, sisi wana Yanga azoflu hali. Mwenye buku, mwenye 200, mwenye 100 ngapi, tutapitisha kikapu tunapocheza mechi. Na wakatoa namba ya kuichangia Yanga, tulikuwa tunachangia kwenye mitandao. Na tukienda uwanjani tayari tena inapita bakuli tunapitisha. Sasa wao wasiogope kufanya mambo kama hayo. Unapofanya vile tayari kuna kitu na kuna kiandaa baadaye. Lakini usifiche makucha kama unajua kabisa tayari makucha ni marefu. Wewe unaficha makucha, unachukua shuka, unachukua kwa mfano shuka langu naficha hivi, hataki waone kucha zako. Ukija kuchomoza hivi jini hili hapa.
Ndicho anachokifanya mzee.
Sasa wasiogope, watoke hadharani. Ndio maana mashabiki wanasema hivi, kama hela hamna, si watoke hadharani, si mashabiki tutachangia. Lakini wanashindwa kuwajibu mashabiki kusema kwamba bwana hela hamna. Yaani wanaonekana wanajiweza.
Lakini tajiri yupo pale. Tunaweza tukasema kwamba Clement Mzize ni sana funga funga wangapi?
Yaani pale ni sana funga funga 16.
Ndio Clement mmoja.
Yaani uchukue viwango vya, uchukue kiwango cha funga funga, uchukue kiwango cha Jobe, uviunganishe kiwa kiwango hiki, alafu ndo watafute wenye kile kiwango kama kile wawe 16, alafu waunganishe ndo kio kiwango kimoja, ndo utampata Wadi Mzize.
Wali Mzize mmoja.
Wadi mmoja ndo unawapata. Sasa yani kwa sababu yani ukiangalia Simba ya sasa hivi utaichukua Simba yote pamoja na benchi la ufundi ndio utakuja kupata kiwango cha Max.
Wachezaji wote wa Simba.
Wachezaji wote wa Simba pamoja na benchi la ufundi pamoja na viongozi ndio utapata kiwango cha Max mmoja.